Na tumekuwa tukizungumza na mwenyekiti wa chama cha wapangaji na wenye nyumba humu nchini ambaye ni Joakim Ombui. Na sasa nataka tujiunge moja kwa moja na Michael Munene, mpangaji kutoka eneo la Kinangop. Michael, kama unanisikia, asante sana kwa kuweza kujiunga nasi. Labda tu kwa haraka haraka, nini kimekuchochea wewe kuchukua kwanza hatua ya kuwaondolea kodi wapangaji wako kwa miezi mitatu, na sasa tumeona umeamua hata kuwapa chakula?
Ndio, kwa majina naitwa Michael Munene kutoka Ndunyu North Kinangop, na mimi ni landlord wa Parkway.com House. Kwanza mimi huwa nilikuwa tenant na kuna wakati actually nilifanyiwa madharau kubwa sana, na nikasema wakati nitakuwa landlord, sikuwa nadhania nitakuwa, sitafanyia madharau tenant wangu. Alafu kwa sababu nilikaa siku 3 nikiwa nimefungiwa nyumba, na ile ilikuwa ya kuudhi sana, nilifungiwa wakati nilikuwa nimeenda kwa bathroom. Sasa kurudi nikijifunga towel, nikakuta nyumba imekwisha fungwa. Iliniudhi sana kwa sababu hata kupata nguo zingine ilikuwa ngumu, ni marafiki walinisaidia. Sasa wakati niliona hii janga ya corona iko na tena, mimi ni huwa ninaingiana sana na tenant wangu, kwa sababu mimi niko na advantage kushinda wale wengine, kwa sababu nilisema sitakuwa, sio vibaya kutumia agent, lakini nilisema sitatumia agent ili nielewe, sio mambo ya pesa tu, unaelewa ile tunasema psychosocial na emotional za watu, unamuelewa kama mtu. Wakati niliona hii janga, nilielewa wengine walikuwa wanafanya kwa maua, wengine walikuwa wanafanya kashoreba, informal sector in general. Kwa hivyo nikaona wako na ungumu. Wakati kwa mkutano sasa nikawaita, nikawaambia kuanzia sasa hamtalipa miezi 2. Lakini nyumaye kwa mkutano nikawaambia hata nimeongezea mwezi mmoja, sasa hamtalipia kwa miezi 3. Alafu ninataka muangazie mambo ya kuangalia watoto na chakula. Sasa ni juu ya kukaa uhai na afya. Hiyo mambo ingine itafuatilia kwa sababu hatujui kesho. Sasa tunaona serikali haiwezi fanya kila kitu. Ni lazima sisi tushirikiane na serikali, na kama landlord sasa tumekuwa kama jamii moja kusaidiana. Alafu nikawaahidi periodically kwa muda tutakuwa nawapatia chakula ili kuongezea ile wamenunua pesa wangetumia kwa rent.
Asante sana Michael, na pengine tu haraka haraka kauli yako ya mwisho kwa landlords ambao wanakusikiza na wakutazama kwa sasa hivi.
Kwa sasa tunatakiwa kuwa wakati huu ni wakati mgumu sana, na hii haijawahi kuonekana mambo ya corona pandemic kuanzia dunia wakati ilianzia. Na kama sasa huwezi saidia mwenzako, huwezi ngojea ati utamsaidia baada ya hii pandemic. Sasa unajua tenant, kama uko na nyumba na hakuna tenant, hauna biashara, na hao watu wametushikilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi niko na bahati kwa sababu nazungumza kama landlord, niko na personality mbili. Nazungumza kama landlord na tena niko na experience kama tenant. Na tena mimi ni agent wa plot yangu. Kwa hivyo ninawajua zaidi. Kwa hivyo mtu hii sio mambo ya kuwa na pesa kwa, sio ati mtu ni lazima awe tajiri ili isaidie mtu. You have is because you have the feeling of what it is not to have anything.
Asante sana mpenzi mtazamaji, Michael Munene hapo ambaye ni mpangaji anasema vile vile yeye ndio agent katika nyumba zake zile, na vile vile anasema amewahi kuwa ni mpangaji, kwa hiyo ana experience za pande zote na anazungumza kutokana na tajriba ambayo amepata. Nataka tuangalie tu unasema nini katika mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na swali letu la siku. Tulikuwa tumekuuliza kama una maoni gani kuhusiana na swala zima hili la corona na kama unadhani serikali ilifaa kuingilia kati suala la kodi kutokana na janga la COVID-19. Hapa ninaye kwa haraka haraka Alumasa Jackson anasema kwa kweli Salim, serikali inafaa kuingilia kati suala la kodi sababu Wakenya wengi saa hii hawana kibarua kwa sasa, wengi wamesimamishwa kazi, hakuna mishahara kwao, japo serikali yetu na viongozi wetu wamefunga macho na kukaa na kukalia masikio. Mkenya wa kawaida anahangaika. Alumasa ana swali hapa kwa mgeni.
Anasema kama viongozi wa wamiliki wa manyumba wamewahi kuwasiliana na Rais Uhuru Kenyatta ili kumpa haya malalamishi kutoka kwa Wakenya, atakuwa anatujibu hapa. Ninaye huyu hapa ambaye ni Sir Frederick anasema yes, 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 wanafaa kuingilia na waongee na banks, wasipeleke landlords mbio, wakanyagie hiyo story kwanza, ndio landlord pia asikuwe na stress. Huyu hapa Salim Abdulaziz anasema ndio inafaa waingilie, sababu hali ya maisha ni ngumu, inakabili sote nchini, jukumu la serikali kutoa mwelekeo kuhusu kodi za nyumba. Na kwa haraka haraka ninaye huyu hapa ambaye ni Mama Kesi anasema hata walimu hawajalipwa rent, watatoa wapi? Lakini kuna huyu ambaye amesimama na baadhi ya landlord anasema wapi, how, if you can't pay your rent, rudi mashambani. Ni maoni yako hayo mtazamaji, bila shaka, na pengine umeona swali hilo, umesikia swali hilo ndugu Ombui, unadhani anasema kama huwezi kulipa rent rudi nyumbani, na huyu anauliza kama mmewahi kuzungumza na viongozi akiwemo Rais Kenyatta kumpatia haya mawazo ambayo tumekuwa tukiyazungumza.
Ya, kwanza rais anajua kabisa, anaelewa na anafahamu fika. Ukiangalia ule mswada saizi wako nao katika parliament, sisi ndio tulifanya submission zetu, tukatoa tukaona, tukaangalia ni nini inafaa mpangaji na mwenye nyumba ataingililiwa katikati kuweka ile harmonization platform. Ukiangalia wakati Senator Sakaja akizungumzia haya maswala, ni sisi tulipeana submission, tuangalie watoe package of landlords, package yao vile wataweza saidika kutoka upande wa serikali. Serikali kuwe na utaratibu katika benki zetu zote kama kuna interest wa waive, kama kuna loan wa waive for this at least three months. Tulisema hayo. Haya tena tukasema wasilipe mwezi wa April, May and June. Meanwhile waiting, tukiangalia hili swala la coronavirus linatupeleka wapi? Tulishazungumza, serikali inajua na wanaendelea kujadili. Unaelewa ile kiwango cha COVID-19 finance bill, wanaendelea kuzungumzia vile wanafanya, lakini ubaya sasa katika kitengo cha parliament huwa wanachukua muda sana kupitisha, ni muda.
Kupitisha. Je, katika hizi directives maanake tumeona rais akikaa pamoja na lile baraza la usalama wa taifa, the National Security Council, na wanasema kwamba wamesimamisha movements katika kaunti mbalimbali hata bila ya kupitia parliament kwa sababu ni masuala ya usalama wa taifa.
Yes,
Je, hili linaweza kuchukuliwa kama swala la usalama wa taifa na rais akatoa tangazo bila hata kusubiri wabunge?
exactly. Hata amechelewa, anafaa kusimama aseme hii ni Kenya yetu. Kenya hii hakuna Kenya nyingine, ni hii tu. Rais ni mmoja tu, rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta anafaa kusimama aseme mpangilio wa bank katika landlords wale wamechukua masuala ya loan na kadhalika, simamisha. Mpangilio wa kulipa rent April, May, June, simamisha. Hakuna ku threaten, hakuna kupeana notices za kutoka, hakuna eviction, hakuna kukata maji, hakuna kutoa stima. Aende katika swala la maji, a waive maji, bills za maji zote kata. Nairobi Water Company is supply maji free. Mombasa Water Company supply maji free. Kisumu Water Company supply maji free. Stima, aongee na regulatory board, waangalie KenGen, waweke kila kitu chini. Katika usafiri arudishe mafuta chini, ndio wale wanapeleka watu wetu nyumbani waweze kupata nafuu, kwa sababu hakuna wateja. Hayo masuala yote alikuwa afanye kutoka. Tulimwambia rais, na najua anaelewa, wacha afanye vile tulimwambia.
Kwa sasa maanake kabla rais hajatoa tamko na maanake pia muda unaona haunasi sana, tunapaswa tu kukamilisha kipindi kwa sasa. Wapo hao landlord ambao wanakutazama kwa sasa hivi, na mimi nilizungumza na landlord wangu na nikamwambia, bwana, unajua kina Ombui walitoa taarifa na wanapendekeza hili na hili, wewe unasemaje?
Yes.
Asema mimi hata hao siwatambui. Unawaambiaje landlords kama hao?
Tunatambulika landlords. Kuna mwingine aliposti kwa page yetu akaongea vibaya, tutakupeleka kotini. Sisi ni shirika ambao linajulikana kiserikali, tuko na mpangilio ule unatakikana. Kwanza first instance kwa shirika letu ni justice na mediation. Kama ni koti tunawarepresent, kama ni nje tunafanya kila tunaweza kuhakikisha mnaelewa. Landlords wengi hawaelewi sheria. Tunajua yes, Alitafuta pesa kwa njia ngumu kujenga nyumba, lakini watu ufa, tuseme tunapoteza watu.
Na amejenga nyumba ndio. Manake Munene amezungumzia nukta muhimu sana huyo landlord wa Kinangop.
Yes.
Anasema watu wapangaji wote wakifa kwa sababu ya janga la corona, utatoa wapi watu wa kuwapangisha nyumba?
Hamuna. Kwa hivyo kwanza tunabongeza Munene kutoka Kirinyaga. Heko kabisa. Kwanza ukuje kwa ofisi tukupatie utaratibu fulani wa financing. Kama uko na shamba mahali, tuko na fedha, ujengewe nyumba mingi, kisha baadaye hao wanasaidia watu.
Ehe. Awe anasaidia watu wakati wa dharura. Asante.
Haya, wale landlords wako rogue,
Wanatolea watu milango, wanang'oa mabati na nini.
wanatolea watu milango, wanafunga maji, stima na wametoa eviction.
Ehe.
Eviction iko nazo mingi hapa, zile wametoa Kawangware, Pipeline, Mombasa, Kisumu, Nakuru.
Ehe. Unatoa onyo kali bila shaka.
Na waambia you revoke all the steps that you have taken.
Ehe. Ehe.
Wacha tenants waishi kwa nyumba zao vizuri, mkae na mediation.
Shikilia hapo, ninaye landlord mmoja Joseph kutoka Rongai. Joseph, kama unanipata, habari ya sasa hivi na karibu sana kwenye mjadala.
Gesiri iko tu.
Joseph. Halo Joseph, habari gani? Ya, nasikia kidogo ana line yake na tatizo. Ndio ulikuwa unasema jambo.
Nasema hivi, kwanza ujumbe kwa His Excellency Atwoli. Wapangaji wa maua, yani wapangaji ambao wanafanya kazi ya maua katika Naivasha, more than 50,000 Kenyans hawajailipwa pesa, almost wote wamefukuzwa kwa nyumba zao. Na hawa okay.
Nasikia Joseph amerudi kwenye line, samahani kidogo. Joseph, habari gani? Joseph. Halo Joseph.
Joseph
Joseph unanisikia?
Halo.
Habari yako?
Mzuri sana.
Habari ya Rongai.
Leo ni mzuri.
Sasa nasikia wewe ni landlord bwana, karibu kwenye mjadala.
Nimekaribia sasa, nilikuwa nataka kuuliza maswali. Mimi niko na nyumba Kawangware.
Ndio.
Watu wangu wote wanafanya kazi.
Ndio.
Kuna machunja, kuna madereva wa matatu, kuna makanga. Ni mtu najua hafanyi kazi. Na mbona sasa hao wanaweza sema watalipa nyumba sababu gani? Sababu wanasikia wanawachiwa nyumba bure. Ni bure ama watakuja lipa polepole? Sababu hata sisi tukimaliza niko na loan ya KCB, niko na loan ya
Ah. Aha. Aha. Ah. Nadhani tumekupata swali lako hilo. Asante sana Joseph. Labda kwa haraka haraka tu kumjibu manake tumalize.
Ni jibu kwa huyu anasema kuna wale anaassume wanafanya kazi.
Sio anasema, anasema anajua wanafanya kazi.
Wanajua makanga wanafanya kazi. Makanga inabeba nusu abiria kuliko vile ilikuwa. Haya, saizi budget ya nyumba. Kumbuka shule, watoto waende shule. Wako kwa nyumba, akunywe chai, kila kitu.
Kwa hivyo wawe considered.
Food kwanza iweke, wacha tuweke chakula kwa meza kwanza. Hiyo mambo ya kukosa nini na nini, wacha mediation ikue, tumalize changa la shida.
Alafu yeye anauliza hawa ambao wanafanya kazi, hata kama atawaconsider kwa sasa, awaambie budget mnayopata pengine muingize katika masuala muhimu ya chakula. Je, walipe baadaye polepole ama wasamehe kabisa?
Hiyo ni uhuru ya landlord na tenant. Kuna mediation, wataweza lipa baadaye ama awasamee vile Munene amefanya.
Aha.
Hiyo ndio tunasema. Nilikuwa nazungumzia mambo ya Naivasha.
Na muda wetu umekwisha kabisa.
Please. Naivasha tuko na shida.
Ehe.
Serikali tunaomba serikali na heko sana serikali kwa sababu tuko na vitengo za ma-OCS katika nchi yetu yote.
Ehe.
Tunashirikiana nao, tunafanya kazi. Wale wako Naivasha, His Excellency Atwoli, please ingilia ndani, alafu tukae na ile mawiano mazuri katika taifa letu la Kenya.
Kuna matatizo yao. Amekusikia. Sawa, asante sana mzee wa kazi Francis Atwoli, mwenyekiti au ni katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini COTU.
Asante, nashukuru.
Umeambiwa ingilia matatizo ya wafanyakazi wa maua huko Naivasha. Mpenzi mtazamaji.